Umegundua. Nimekuwa na akili sana.
Kwa hiyo kipindi cha nyuma dishi liliumba.
Yaani ngoja nikueleweshe kitu. Sasa hivi siku za karibuni, mimi ujue mwezi uliopita nimesuluhisha ndoa kama 60 mtaani.
Inatakiwa ifanyike ubaya ubwela sana Chagamba. Ile jezi Chagamba inatakiwa Chagamba ikachimbe dawa Jangwani.
Ibebe kombe. Yaani ile jezi iende kachimbe dawa.
Inatakiwa ikachimbe dawa Jangwani. Mbaya na sisi wachezaji wao tulimiliki. Sisi tumemsajili Chikwende, akafeli.
Perfect huyo.
Nani alizungumza kuhusu Chikwende?
Nasikia kwamba
Ibrahim Jaba hapo chini una Kamara, unajua utoro wa Kamara.
Miraji.
Alafu Jaki Chagamba anapiga huku anapiga huku, anaambia sogeni juu. Chagamba napiga saba. Samani.
Leo kazi.
Chagamba sisi tumesusa.
Ndio.
Watafanya nini wao?
Hakutokuwa kuna Simba yenyewe.
Hizi kauli Chagamba sisi tukiongea simu zinakuwa nyingi, lakini ndio uhalisia. Sisi ndio mabosi wao. Umeona wanasiasa wanafanya kazi serikalini, lakini linapokuja swala la Yanga yao, lao ni hili, lao ni moja.
Moja. Wanavua waheshimiwa wote.
Oa Mavunde tunafanya.
Una hela akili.
Lakini wewe Chagamba una Nasho. Nasho anapokuja interview anakwambia mimi navunja kuni tu hapa.
Klabu yenyewe inasema ya kwamba mkutano ule ni batili, wao hawautambui. Yaani bora mkutano ungeendesha wewe Miraji mara moja ambaye huna uongozi wowote, wangeukataa ningeelewa.
Unakuta mtu anakushika hivi, kwa timu nani? Timu Mangungu.
Kuna timu ndio.
Kwa timu nani? Yanga hapa kati ametokea manyangunyangu mengi sana, lakini Chagamba kila ukiyaleta juu, umeona?
Inafunikwa na matokeo.
Anaenda kuyazima tu, Ally Kamwe wala hafiki kwa Engineer Hersi. Lakini yale Chagamba angekuwa kwetu sisi yale.
Sita akaanza kumzungumza Aucho.
Ndio.
Si watu wakaanza kuandika Aucho arudi Yanga, Aucho arudi Yanga. Mwisho wa siku chuma ikageuka. Fredi Ngoma ni mwananchi nambari 6 ya chini.
Kiungo wa mpira. Wewe Chagamba kuwatuliza mashabiki wa Yanga miaka 5. Wewe unajua Hakuna mashabiki wa korofi Afrika kama wa Yanga.
Miaka 5.
Kikao cha Simba, Kassim Majaliwa yupo. Paul Makonda yupo.
Wewe
Zungu yupo. Tulia Ackson yupo. Hivyo Chagamba, nani Chagamba ataka kikao cha dharura?
Hayo malumbano ya nini?
Nani ataka kikao cha dharura?
Hao wawili tu, hao wawili tu.
Chuma umeitoa Ruangwa.
Hao wawili tu. Sana Finest Online, karibu sana stesheni ya Posta kutoka Dar es Salaam. Jikoni kabisa tunakopika stori zetu za kisoka, lakini usisahau ya kwamba ni KingBet ndio mtu ambaye anakusababisha utuone mbele ya kioo chako, huku akiendelea kukupa option tofauti tofauti. Lengo lake kubwa, kila mkeka unaoweka wewe ule pesa kibao. Na ukumbuke sasa hivi ana option mpya inayoitwa One Up, ambayo hii option utakapoipa timu yoyote ile, basi moja kwa moja kama itaongoza goli moja tu, option yao hii itakuwa imekupa pesa moja kwa moja pasipo kujalisha matokeo yao ya mwisho wa mchezo yatakuwaje. Iwapo umeipa timu ikaongoza goli moja na baadaye ikafungwa, basi ujue kabisa ya kwamba option imeshakupa pesa tayari. Ni wale wale KingBet ambao wanaendelea kukurudishia mara 150 ya dau lako iwapo mkeka wako utachanwa na timu moja tu peke yake. Hao ndio KingBet wanaokuambia kwamba beti na ushinde kifalme. Lakini pia tuko na Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, akipatikana makao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja pale. Na ukumbuke tu ya kwamba iko taarifa njema na nimeambiwa zimebakia siku chache, nitaizungumza mbele yako. Hiyo inatoka Kauga Kanzu Classic. Usisahau pia tuko na Serenity Sauna ambao hawa wanakuhakikishia mazoezi tiba ambao haya yamelenga kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi, huku waikupa huduma kama sauna, spa, massage, scrub pamoja na stima. Wao wakipatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam pale Tabata Kinyerezi. Na hivi sasa Serenity Sauna wana mtoto mdogo mdogo ambaye nikiambiwa 40 yake imeisha nimtambulishe, basi nitamtambulisha kwamba anaishi wapi. Huyo mbele yako ni Tiko Modise, ukipenda mwite Shabani Kisiga Malon, ukipenda mwite Miraji Mara Moja Che Guevara Umoja wa Mataifa, ukipenda mwite Faisal Salum Feitoto, ukipenda mwite Dimitar Pantev kapteni kutoka Ubelgiji. Miraji nikae niendelee. Patrice Lumumba kutoka pale Kongo pale.
Omar Gaddafi.
Omar Gaddafi kutoka wapi? Dubai hiyo, si ndio? Lakini Sunzu kutoka Mwanza, Fidel Castro huyo.
Fidel Castro. Kutoka Cuba.
Au majina yako tu Miraji.
Kutoka Ubelgiji.
Che Guevara kutoka Maradona.
Diego Armando Maradona.
Hiyo hatari hiyo.
Samuel Eto'o Fils.
Ndio.
Endelea.
Niendelee.
Eric Cantona.
Ila lini?
Sir Alex Ferguson. Endelea baba. Acha gamba vipi.
Mimi nilikuwa nafahamu yule Mourinho kutoka pale wapi pale? Pale kutoka Mabibo.
Sir Alex Ferguson.
Sir Alex Ferguson.
Wewe
Hilo kanipa Brother Hamisi hiyo kutoka Bedford hiyo.
Uingereza hiyo. Sasa mbona Arsenal yule?
Uingereza. Si unajua ukubwa, unajua lile jina la saa, unajua alipewa na Malkia ujue.
Ni kweli wewe umepewa na nani hilo saa?
Ferguson alipodondosha ile makombe matatu Malkia ndo akalitoa hilo jina.
99 hiyo. Wanaita treble.
Sasa sijui unanielewa. Sasa Brother Hamisi kaangalia.
Pamoja na kombe ya Arsenal.
Yes, unajua yule mzee wa Jangwani afu Arsenal.
Ndio.
Naambia mara moja, tunajua Arsene Wenger kafanya mengi, lakini Sir Alex Ferguson ana mengi zaidi. Mara moja tunajua kuna baadhi ya vitu unatufurahisha na kuna baadhi ya vitu umeona vile vile unatufundisha we Sir Alex Ferguson. Ya, wewe unabisha kwa sababu wewe upate hayo majina.
Wewe unamfundisha brother Hamisi wewe? Yaani wewe unamfundisha brother Hamisi.
Mimi simfundishi.
Wewe na brother Hamisi nani mwenye umri mkubwa?
Mimi simfundishi ila ile heshima. Unajua Chagamba, unajua Chagamba, heshima kwa sababu Chagamba, unajua Chagamba, jambo lolote Chagamba ukilifanya mona kwa uzuri, basi watu watakupongeza vile vile kwa uzuri.
Amekupa kwa heshima. Au sio? Ehe.
Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo nayafanya kwa uzuri na kuna mengine nateleza, wananisamehe kwa sababu wanajua sijakamilika, ni binadamu.
Sawa.
Kwa hiyo Chagamba, mengi hujamaliza.
Sawa. Niwakumbushe tu ya kwamba tarehe 1 ilikuwa ni juzi na siku ilitamatika salama kabisa. Tuliondoka tukiwa wengi kabisa, tulivunja rekodi 4 kwa wakati mmoja. Yaani msimu mmoja ulivunja rekodi 4 tofauti. Ndio nimegundua kwa nini mchezaji akifunga goli nyingi msimu huu, msimu ujao anaweza kufunga chache. Kile kitendo cha kuvunja ile rekodi kinakuwa kinatembea kichwani
Chagamba, msimu ujao tutakuwa tuna pressure kubwa sana.
mno.
Ile rekodi Chagamba mimi mwenyewe Chagamba nimeiogopa.
Kuivunja kazi.
Yaani mimi mwenyewe nimetetemeka hivi.
Wewe mwenyewe umeogopa eh?
Ndio maana nimechelewa hata kula. Chelewa hata kula, rekodi ilikuwa kubwa sana. Kikubwa tunashukuru sana Chagamba, jambo limeanza salama na limeisha salama.
Na limeisha salama.
Tunawashukuru familia wamejitoa sana.
Ndio.
Mwenyezi Mungu atawalipa pale kwenye kheri, na wale ambao hawajajaliwa muona kwa chochote kitu, lakini moyo mawazo tulikuwa nao pamoja. Mwenyezi Mungu vile vile awafungulie. Unajua bwana Chagamba, jambo ni zuri ni lile la kuombea na kheri, mwanzo na mwisho kuombea na kheri.
Ndio.
Sasa lazima tuwashukuru familia kwa sababu tunaishi kwa kutegemeana. Wao tunawategemea na wao wanatutegemea. Umeona ndo mnapata kitu ambacho kilichokuwa bora. Tukisema Chagamba tuongee kwa ukubwa sana Chagamba kuhusu ile tukio, tutakuwa tumalize, lakini respect sana familia.
Tutakuwa hatumalizi
Tunashukuru sana pale tulipoteleza, tunaomba mtusamee kwa sababu pressure ilikuwa kubwa.
katika jambo
Pressure ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo mtusamee pale tulipoteleza, lakini asilimia 99.9 jambo letu limekwenda kwa uzuri zaidi na tuna rekodi kubwa sana.
zaidi ya vile ambavyo tulitarajia.
Na
Deni kubwa.
tuna deni kubwa sana kuivunja ile rekodi kwa sababu Chagamba, wewe unaomba Chagamba upate mchele kilo 100, alafu Chagamba unapata mchele kilo 1000. Wewe Chagamba.
Alafu msimu ujao unatakiwa utafute kilo 1100.
Familia watu hatari sana. Hatari sana Chagamba, hatari sana. Shukrani sana.
Kwenye moja kati ya vitu ambavyo tulivifanya juzi, kikao chetu cha kifamilia ambacho hakipo kwenye hiyo video uliyoona jana, kwa sababu tukio tayari tumelipandisha pale hewani. Yalizungumzwa mengi sana nyuma ya pazia, hatukuyaweka hewani. Na hii ni faida kwa wale ambao walifanikiwa kufika, lakini tunawahitaji wafanyabiashara wote wote tulioanza nao ili jambo mpaka tukalimaliza, iwe ni muuza bidhaa, iwe ni mtu wa huduma, mfanyabiashara wa namna yoyote ambaye anajua kabisa ya kwamba alitugusa ama tuliambatana naye kwa namna yoyote, tuna jambo naye.
Na namba ya maelekezo ni ile ile.
Ile ile tulioitumia,
0769 43 49 67. Hii sio ya mchango jamani, tuelewane.
sio ya mchango. Hii ni ya
Hii kwa wale ambao waliotusapoti, wafanya biashara wakubwa na wadogo. Shanelewa, kuna jambo tunataka tufanye kwa wao la kuwashukuru. Sasa kwa maelekezo yoyote itabidi watupigie simu, tuambie wafanye hivi wafanye hivi, na sisi tutoe chochote kitu mona juu yao, tutoe support yetu sisi juu yao. Kwa hiyo tunaomba kwa mtu yoyote ambaye mona atasikia huu ujumbe, tunaomba tutafute haraka, kwa sababu tunataka ili jambo tuliweke pamoja kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tutakuomba kutoka kwako, tufanye hivi tufanye hivi tufanye hivi.
Ndio.
Sisi kama familia Finest Online kuna jambo tunataka tutoe support kwenu nyinyi. Kwa hiyo namba za mawasiliano 0769 43 49 67. Jamani, hii sio namba ya mchango tena.
Mchango ni kwa ajili ya wale ambao ni wafanyabiashara.
Tuelewane, hii sio namba ya mchango tena. Hii namba tunataka na sisi turudishe kwa wale ambao wafanya biashara.
Ambao tuliokuwa nao pamoja.
Mdogo.
Sio uje kupiga kolabo alafu haujakuwa pamoja kuja kutengeneza vesi, hapana. Ambao tuliokuwa nao pamoja.
Ndio.
Tunaomba watutafute kwenye hiyo namba tufanye mawasiliano nayo. Kuna baadhi ya vitu tutavihitaji tufanye ubaya dunia iende.
Sawa Miraji, hivi Miraji umegundua kama siku hizi za karibuni nimekuwa na akili sana? Umegundua hivi? Umegundua? Nimekuwa na akili sana.
Kwa hiyo kipindi cha nyuma dishi liliumba.
Ah, yani ngoja nikueleweshe kitu. Sasa hivi siku za karibuni, mimi ujue mwezi uliopita nimesuluhisha ndoa kama 60 mtaani.
Ah, wewe.
Yaani nyie mnashinda kunielewa. Nimekuwa na akili nyingi sema hujagundua.
Hizo ndoa za wadogo zako.
Sio wadogo zangu, watu wazima wanakuja pale. Nasuluhisha. Umesikia? Mwenyekiti alisikia. Mheshimiwa Chagamba yupo. Unajua?
Sawa Chagamba.
Unajua ni kwa nini?
Chagamba sisi tunaweza tukakuchukulia poa.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Subiri kwanza. Tunaweza sisi tukakuchukulia poa, lakini wapo ambao Chagamba wanakuchukulia kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo kama umepata hiyo nafasi, Mwenyezi Mungu akuongoze, nafasi kubwa sana.
Sasa hizi busara unazoziona.
Unajua Chagamba, ndoa kuiweka sawa, kuiokoa. Chagamba unajua una daraja kubwa sana Chagamba.
Ndio.
Una daraja kubwa mno.
kubwa Sasa nataka nikwambie
Yaani Chagamba. Alafu nakwambia kitu kimoja. Kwenye jambo lolote Chagamba la ndoa, hata kama umepata ushahidi, maona ile ndoa ivunjike, simama ile ndoa iendelee.
Umeona ndio mambo unayofanya.
Sijui unaelewa?
Ndio.
Simama ile ndoa iendelee.
Iendelee.
Alafu mwisho wa siku acha wenyewe wakamalizana.
Sasa
Lakini wakikuletea wewe,
Simama ndoa iendelee. Mambo unaofanya unasuluhisha, afu sasa nikwambie.
Yaani wewe simama Chagamba, ndoa iendelee.
Sawa. Ngoja sasa nikwambie.
Alafu wao wenyewe wataenda kufanya maamuzi.
Chanzo cha hizo busara zote, Mzee Mbuga yule pale.
Faza.
Hizo akili zote nazokwambia Mzee Mbuga.
Faza mtu hatari sana.
Yaani huyo ndo ambaye ananipika sasa hivi.
Faza Mwenyezi Mungu amweke.
Umeona?
Amweke Chagamba. Unajua Chagamba katika moja ya tunu ya Finest Online tunajivunia Kuwa na Mzee Mbuga.
Sasa hivi nina akili. Kuwa na Mzee Mbuga. Sasa je?
Kuna vitu sana Chagamba vizito sana.
Ndio.
Anatupa nyuma ya pazia.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona sasa hivi tuna nuru ya maongezi, umeona tuna nuru ya busara kwenye vikao vizito.
Ndio.
Basi nyuma pazia kuna mtu mmoja anaitwa Michael Scofield.
Mzee Mbuga Na kuna mahakama.
anatulia hivi. Akifanya hivi akija kukuletea ngoma.
Ah, imeenda hiyo.
We Chagamba.
Sasa mimi pale waga naekaga ile nani hapa, yani anasikiliza yale malalamiko ndo naamua.
Chagamba hiyo hatari. Ile imeisha.
Kuna
Yaani hiyo imeisha Chagamba. Naogopa Mzee Mbuga akikwambiaje nipo muda.
Hilo jambo linatakiwa undani.
Yaani Chagamba ndio unaenda kula busara zaidi kuliko akitoa pale pale. Yeah.
Sasa hivi kuna
Kwa hiyo Chagamba, kama kweli Chagamba unaenda kula darasa la kuokoa ndoa za watu kwa Mzee Mbuga, sikudai.
60 mwezi uliopita. 60 mwezi uliopita.
Chagamba sikudai. Chagamba sikudai.
Nirudishie cheo changu, nirudishie kile cheo changu.
Chagamba sikudai. Chagamba sikudai.
Nirudishie kile cheo changu. Alininyang'anya juzi. Miraji, turudi sasa. Tuna stori nyingi sana za soka mbele yetu, lakini naomba twende taratibu Miraji, watu wanataka kusikiliza vitu kiundani.
Sawa.
Kwanza kabisa, si mimi na wewe mara mwisho tumezungumza tukio lilofuata, Simba wamezindua jezi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeiona jezi?
Ah, nimeiona Chagamba.
Umeiona?
Nimeiona Chagamba.
Simu zilikuwa nyingi juzi zilipiga.
Chagamba nimeiona Chagamba.
Haya, tupe maoni yako jezi ya mnyama.
Jezi mzuri, jezi mzuri. Nyeupe mzuri.
Ndio.
Kuna designer fulani ya ubaya ubwela. Blue mzuri, kuna designer fulani ya ubaya ubwela. Nyekundu Chagamba ndo kamaliza kabisa. Lakini Chagamba ndo tunarudi pale pale. Ile jezi Chagamba, ule ubora wake ambao tumeuona.
Ndio.
Ukitaka Chagamba ule ubora uongezeke. Umeona? Au ule ubora Chagamba uendelee kuimarika. Chagamba jezi mzuri Chagamba ni ile Chagamba inayochukua mataji.
Iliyobeba kombe.
Kwa ile jezi Chagamba inatakiwa ifanyike ubaya ubwela sana Chagamba. Ile jezi Chagamba inatakiwa Chagamba ikachimbe dawa Jangwani.
Ibebe kombe. Yaani ile jezi iende ikachimbe dawa.
Inatakiwa ikachimbe dawa Jangwani Chagamba. Ile jezi Chagamba ndio itakuwa na ubora zaidi ya ubora. Lakini Chagamba ule uzi, yaani Jayrutty mimi simdai kwa sababu Chagamba, umeona sisi matukio yetu ambayo tunafanya na familia yetu.
ndio
Kila msimu Chagamba tunavunja rekodi, tunaweka rekodi. Jayrutty ni msimu wa pili. Msimu wa kwanza tumeona akafanya kazi nzuri sana, si ndio? Msimu wa pili Chagamba kaenda kuboresha tofauti na msimu ulioisha.
Ndio.
Kwa hiyo Chagamba, watu kama hawa Chagamba sisi ndo tunawahitaji kwenye designer za jezi. Kila msimu anakuletea kitu kilichokuwa bora. Lakini Chagamba hii jezi wanatakiwa viongozi wa Simba, benchi la ufundi, wachezaji wakaipigania hii jezi Chagamba iendane na ubora. Ubora wa ile jezi Chagamba tukashangilie pale Jangwani.
Mkatembelee.
Hakuna kitu kizuri Chagamba. Yani unaenda kumtania mtani wako, si ndio?
Yani utani uliokuwa sahihi au utani uliokuwa mzuri.
Salama.
Simba na Yanga tunataniana kwenye matokeo, si ndio? Wao wamekwenda Msimbazi, wametutania kwa sababu walikuwa na kombe kubwa la hapa ndani.
Ndio.
Sisi tumekwenda pale Jangwani, tumeenda kuwatania tukiwa tuna kombe namba 2, si ndio? Chagamba, huo ndio utani uliokuwa salama. Sasa haiwezekani Chagamba
Yaani ngoja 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 ngoja. Ule utani salama ule. Ule mlifanya Jangwani utani salama ule.
Kuna advertise yaliongezeka. Si nilikwambia kwenye msafara wa mamba.
Mlienda kuchafua maeneo ya watu. Ule ndio utani salama.
Kwenye msafara wa mamba. Wengine wapo.
Sawa.
Sijui naelewa Chagamba. Chagamba iko ndo kitu ambacho mimi nakiomba sana Chagamba. Ubora wa msimu huu kupitia jezi. Umeona unyama aliofanya Jayrutty. Chagamba, viongozi wanatakiwa Chagamba wakapambanie sasa ile jezi.
Sawa.
Sijui unaelewa Chagamba.
Na umegundua kitu kimoja?
Tunapovaa jezi nyeupe tujue kabisa Chagamba kama tumevaa jezi kali tupate matokeo yaliokuwa mazuri. Tunapovaa jezi ya blue viongozi wanatakiwa wajue benchi la ufundi na wachezaji tumevaa jezi kali na tunatakiwa tupate matokeo mazuri. Tunapovaa jezi nyekundu Chagamba ndio jezi namba 1 ya mnyama. Kwa hiyo matokeo yake yanatakiwa yawe mazuri. Chagamba, ubingwa mzuri ni ule Chagamba unashinda mechi zako zote bila kumsikilizia mwenzako.
Yaani kwamba atalikamata.
Sasa uzuri wa hii jezi tunatakiwa tushinde michezo yetu yote bila kumsikilizia mwenzetu.
Sawa.
Alafu mwisho wa siku tunabadilishana sasa mitaa.
Sawa, lakini Sawa, lakini Miraji,
Kapita huku sisi tumepita huku. Na ule uzi ukiuangalia Chagamba, alafu umechukua kombe Chagamba, ule ubora unakopo zaidi ya mara 8.
Miraji, ile jezi nimegundua kitu kimoja. Ukiangalia vizuri design ya ile jezi, ni kama Jayrutty aliamua kuchukua ile jezi mlioipigia makelele msimu uliopita ile ya pre-season, alafu akaiweka nakshi huku pembeni huku. Ukiangalia amekirudia kitu kile kile ambacho mlikuwa mnakipigia kelele kile. Kawa leteni mchokitaka.
Chagamba ule mwamba ana baya Chagamba. Yaani Chagamba wale madesigner wake Chagamba wanafanya kazi kubwa sana.
Ndio. Sawa, lakini nimekumbuka kitu kimoja.
Na mimi kitu ambacho anachonifurahisha Jayrutty, atoki kwenye kacha yetu.
Ndio.
Yaani atoki kwenye kacha yetu. Yaani kacha ya mnyama atoki. Chagamba, angalia ile nyeupe imeongezeka na harakati fulani, unaona kabisa hii jezi ya mnyama. Angalia hii nyekundu Chagamba, unaona kweli jezi ya mnyama. Na ile nyekundu Chagamba ukiiangalia vizuri, kuna mambo fulani ya kitambo Chagamba unayakumbuka. Mimi ndo napenda Chagamba vitu kama vile unafufua vitu vya kitambo afu unaleta mtaani, unaleta mjengoni, unaleta duniani.
Kama kipi?
Ukiangalia ile jezi nyekundu Chagamba, kipindi cha nyuma Chagamba kuna mifuko fulani hivi. Umeona sisi Kipindi sisi tupo madogo.
Ya shule ile. Ya shule ile.
Unaelewa?
Nyeupe, nyekundu, blue, nyeupe.
Ile ubaya ubaya, ile unyamani Jayrutty anatuletea Chagamba.
Ndio. Hiyo sasa usiniite janja, nimeiona hiyo.
Anatuletea sasa Chagamba vitu kama vile. Mimi ndo napenda Chagamba. Yaani mbunifu anakutoa kitambo, alafu anakuleta kisasa. Unakumbuka kitambo, alafu kumbe upo kisasa.
Ule mfuko, kama mfuko.
Alafu upo ndani ya unyamani.
Ule jezi kama
Yaani Chagamba mimi kanikumbusha kitambo, ndo vitu ambavyo mimi ninavyovihitaji.
Usikute ule mfuko ulikuwa unabebea daftari.
Chagamba hata kama nabebea, kama nilikuwa nabebea maandazi au mikate, yule designer wa Jayrutty, respect.
Sawa Miraji.
Respect Chagamba.
Sawa Miraji, sawa.
Yaani kafanya kazi kubwa mno, kafanya kazi kubwa mno.
Wewe umependa ipi kati ya mimi nyekundu?
Mimi zote.
Mimi nyekundu.
Mimi zote.
Umependa ipi?
Mimi zote Chagamba.
Zote umependa?
Mimi zote.
Sawa Miraji. Baada
Familia tu simziite. Mara moja akachukue blue. Mara moja akachukue nyeupe.
Miraji, baada ya tukio la jezi usiku sasa mida ya saa 5 kama kawaida.
Ndio. Ndio.
Huu ni mwendo wa saa 5, alafu saa 5 kama ni mchawi unajua maana yake?
Nipe maana yake.
Hujawahi kuwa mchawi. Nikupe maana kwani mimi mchawi?
Mimi naitaka kwa Mwenyezi Mungu na kwa mchawi.
Sawa. Sawa, sawa. Wakati Engineer Hersi anaanza kutangaza pale namba 6 akaanza kumzungumza Aucho.
Ndio. Ndio.
Si watu wakaanza kuandika Aucho arudi Yanga, Aucho arudi Yanga. Mwisho wa siku chuma ikageuka. Fred Ngoma ni mwananchi.
Kiungo mpira.
Nambari 6 ya chini hapa.
Kiungo mpira.
Watu wamenipigia simu sana jana, sema Miraji kamuogopa mchezaji au inakuwaje, mbona leo amzungumzii? Tunataka tumsikilize.
Hatari sana Chagamba. Jana Chagamba tumepisha matukio takriban matatu.
Sawa.
Tukio la kwanza tumeenda kidogo kupumzika kwa sababu tukio la juzi lilikuwa lina mambo mengi sana.
ndefu
Tukio la pili tumepisha uchaguzi wa Yanga. Unajua lazima kidogo tuheshimu, tukusanye matilio.
Ndio.
Umeona tukio la tatu Chagamba, si ndio? Tumepisha kidogo uuzaji wa jezi wa mnyama.
Fred Ngoma,
Fred Ngoma, kiungo wa mpira.
Wewe.
Unajua Chagamba ndo tunarudi pale pale.
Ndio.
Yanga wameona mapungufu yao katika eneo la namba 6.
Ndio.
Toka alivyoondoka Khalid Aucho, Yanga wameunga unga sana.
Yaani bandika bandika.
Kwa hiyo Yanga wametumia ubora uliokuwa mkubwa sana kwenda kumtafuta ule mwamba. Kwa sababu washawaleta wachezaji ambao wana uzoefu kwenye mashindano ya kafu na wana uzoefu kwenye ligi za kwao na wanacheza pale pale Shimoni.
Ndio.
Na vilabu vikubwa Chagamba, umeona vilikuwa, umeona vinawahitaji hao wachezaji. Lakini Chagamba baada ya kudondoka Jangwani hawakuwa na ubora mkubwa.
Kweli.
Umeona?
Kweli.
Mmoja hapo Musa Barakonte. Sijui unanielewa Chagamba.
Ujio wa Moussa Balla Conte huwezi ukamlaumu Engineer Hersi.
Kwa sababu tayari watu walimuona na kazi yake wanaijua.
Sijui unanielewa? Unamlaumu Moussa Balla Conte. Sasa mazingira yaliyomfelisha Moussa Balla Conte viongozi wa Yanga wanayajua. Ushanielewa?
Kwamba alifeli vipi huyu?
Ndio maana hawakutaka mbona kwenda kumchukua mchezaji kwenye dirisha dogo ambaye anayetoka nje ya juu ligi ya ndani. Ndio maana walienda kumchukua Mohamed Damaro, mchezaji hapa hapa kashazoea, manake kama atafeli kimataifa atatupa ndani.
Kashazoea.
Lakini Chagamba ukimwangalia Mohamed Damaro michezo ya mwanzo unaona kabisa Chagamba huyu Mohamed Damaro kama kuna kitu hivi anataka kuja nacho, si ndio?
Anataka kuja nacho.
Lakini mwendelezo wake haukuwa mzuri.
Ndio.
Wakamtengeneza pale bwa mdogo, umeona Andambwile. Chagamba Andambwile tumeona alikuja vizuri, lakini mabadiliko ya kocha Chagamba hakuwa na njia mzuri.
Yakamtoa nje.
Tumemwona Duke Abuye. Chagamba Duke Abuye ni mchezaji ambaye anapenda sana Chagamba kutembea kwenye maeneo mengi. Lakini Chagamba kwenye mchezo wa mpira, mchezaji ambaye anatakiwa kutembea kwenye maeneo mengi sawa ni namba 6, lakini kwa 90% anatakiwa atembee kwenye maeneo mengi kwenye kunusa hatari.
Ndio.
Duke Abuye anapenda kutembea kwenye maeneo mengi kutengeneza hatari.
Sio kunusa.
Maana yake kutengeneza hatari kwa mpinzani, anapenda kutembea maeneo mengi kwa ajili ya kucheza. Sasa Yanga wameona kabisa mchezaji ambaye anapenda kutembea maeneo mengi kutengeneza hatari mara nyingi asogee juu zaidi.
Ndio.
Namba 10 au namba 8.
Ndio.
Sasa lazima tumlete mchezaji ambaye anapenda kutembea kwenye maeneo mengi kwenye kunusa hatari, yani kwenda kuziba hatari.
Ndio. Ndio.
Sasa ule mchezaji Yanga walifeli katika siku nyingi sana toka alivyoondoka Khalid Aucho.
Ndio.
Sasa Yanga ndio ameenda kumleta Fred Ngoma. Mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Ndio.
Fred Ngoma mimi nimemfuatilia kwenye mashindano ya shirikisho.
Shirikisho.
Na ule mwamba anacheza kwenye ligi bora za Afrika. Unajua Chagamba mchezaji anaocheza Morocco. Alafu kwenye kikosi chake cha kwanza anaanza. Na kwenye mashindano ya kimataifa anaanza. Timu yake unaisikia inacheza nusu finali. Chagamba unatakiwa uteme mate chini ujue. Alafu kae usikitike sana kama hili ni balaa.
Kama usikitike.
Ehe, hili Ndio maana Engineer Hersi anaenda mbele na kurudi nyuma na kubali, anasema hivi mara moja.
ni balaa.
Umeona? Msimu ulioisha kila mchezo sisi tulikuwa tuna pressure. Kwa sababu gani? Wanajua kabisa kuna baadhi ya maeneo kwa wao hayakuwa salama.
Ndio.
Ndio maana Yanga ukija kuangalia katika misimu yote ile minne aliyofanya vizuri, ukiacha msimu wa 5, Yanga aliruhusu goli ndogo sana. Kwa nini msimu wa 5 Yanga karuhusu goli nyingi? Ndio tunarudi pale pale Chagamba, mpira unaanza kwenye namba 6.
Tayari. Miraji, Miraji.
Unajua?
Miraji.
Sifu Jawadi.
Miraji. Shauri yako.
Wazee wangu ashanisamehe.
Sawa.
Ehe, Chagamba mpira unaanza kwenye namba 6.
Uti wa mgongo.
Lazima Chagamba upate namba 6 ya ushindani. Hawezi kukuchagulia mchezo.
Ndio.
Kwenye kimataifa anakupa, kwenye ligi anakupa. Chagamba ukipata namba 6 kama huyo, Chagamba una asilimia kubwa au kwenye njia yako inaweza ikawa na urahisi zaidi kutengeneza timu yenye ushindani.
Ndio.
Hata hao wanaokuja Chagamba anapita kwenye njia zako. Mfano mdogo mimi nakutolea. Msimu jana Mkude anacheza. Mona tulikuwa na Erasto Nyoni anacheza kwenye ile eneo. Mona tulikuwa na James Kotei.
Ndio.
Tulikuwa tuna Fraga.
Ndio.
Chagamba. Yaani hawa wote wameongezeka ubora kwa sababu gani? Ya Jonas Mkude anakupa kwenye mashindano yote.
Ndio.
Sio, unaelewa?
Ndio.
Ndio maana hawa Chagamba walikuwa kwenye ubora. Sasa Yanga kumpata Fred Ngoma, wapo wachezaji Chagamba wataongezeka kwenye ubora.
Ndio.
Ushasoma? Mmoja wapo Mona unaweza kwenda kumbusi Duke Abuye. Sasa Duke Abuye yeye sasa akaacha Mona ile staili yake kutembea kwenye maeneo mengi kutengeneza hatari. Si ndio? Anaweza kanatembea kwenye maeneo mengi kunusa hatari kwa sababu tayari washampata mwalimu ambaye Mona mwenye lile somo atakaa naye chini na ataona kabisa kumbe ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi.
Atakaa naye chini. Ndio.
Ndio maana kipindi ambacho anacheza Khalid Aucho hata kina yani Kibanga walikuwa na kiwango bora sana. Kwa sababu gani? Ile key ipo. Kwa hiyo unapita kwenye njia ile ile, kwenye njia ile ile. Kwa hiyo Chagamba tunapomzungumzia Fred Ngoma, Chagamba ni kiungo wa mpira. Sasa wachezaji kama wale Chagamba unamlaumu vipi engineer?
Wameshakuonyesha.
Wachezaji washakuonyesha kimataifa, wachezaji wametoka kwenye ligi ya ushindani, si ndio Chagamba? Mchezaji kama yule akifeli, Chagamba huwezi kumnyoshea kidole engineer, kwa sababu Fred Ngoma tumemuona kwenye mashindano ya kimataifa, ndio wachezaji ambao tulikuwa tunawazungumzia. Mchezaji ambaye ipo tayari anahitaji nafasi. So mchezaji Chagamba unamsajili anahitaji muda. Simba na Yanga Chagamba wachezaji wanahitaji muda, ni wachezaji ambao Chagamba wanakukuta kikosi cha wachezaji 11 kishakamilika. Si ndio?
Ndio.
Hawa wanaokuja ukiwapa muda sio mbaya. Na sisi wachezaji wao tulimiliki. Sisi tumemsajili Chikwende, akafeli.
Perfect huyo.
Nani alizungumza kuhusu Chikwende?
Nasikia kwamba ule mchezaji alikuwa kila ikifika Ijumaa anarudi kwao.
Chagamba, nani alizungumza kuhusu Chikwende? Kwa sababu booster iliwaka.
Kuna watu bado walikuwemo pale.
Lakini kama booster haijawaka lazima umzungumzie Chikwende. Wewe mchezaji wa kigeni unalipiwa kodi, gari kubwa, nyumba kubwa, si ndio? Unafeli vipi hapa hutaki kutoa mchango? Si ndio? Sasa wachezaji kama wale Chagamba hata ukipangusa.
Hivi alishaga wapi?
Perfect Chikwende.
Baada ya kutoka kwenu.
Chagamba kipindi kile Chagamba tupo kwenye fomu Chagamba, yani wewe yani wewe Chagamba ukiondoka Chagamba wala sisi hatukuzungumzii.
Ukiondoka Ndio.
Lakini Chagamba kama timu ipo kwenye fomu, mchezaji wa kigeni lazima tukuzungumzie. Haujatupa kile ambacho sisi tunakihitaji. Sasa wachezaji kama kina Fred Ngoma, Chagamba ni wachezaji ambao injinia huwezi ukamdai. Na unamuona kabisa scout yake kweli imefanya kazi.
Kwa hapa kinachombeba ni ligi yenyewe ya ushindani aliyotoka, pili michuano ya kimataifa.
Chagamba wachezaji wote wa kigeni ambao tunawasajili kwa sasa, lengo la kwanza, lengo mama ni mashindano ya kimataifa.
Sio ndani.
Hapa ndani Chagamba ni kama kutengeneza msingi kuwa bora kwenda kimataifa.
Ndio.
Unaelewa? Lakini lengo mama kimataifa. Mimi nikutolee mfano mdogo, kwa nini Yanga hawajamalizana na Prince Dube?
Kivipi? Ah, yule walikuwa wanamdai kimataifa.
Walikuwa wanamdai kimataifa, lakini hapa ndani Prince Dube ana hapa Yanga hapa goli 14 na hapa na assist hata 7. Mchezaji kama huyo unamwachaje? Lakini Yanga key ya kwanza wanamwambia Prince Dube, hapa ndani tayari msingi ushautengeneza, si ndio? Lakini kwa nini nyumba unashindwa kuimalizia?
Faraba tunawaangalia.
Kwa nini Faraba tunawaangalia afu nafasi unapata, si ndio? Wewe nenda. Ushanielewa? Kwa hiyo hawa wachezaji wa kigeni kipindi ambacho Chagamba tunawasajili wanakuja kwetu, lengo mama ni mashindano ya kimataifa. Hapa ndani Chagamba wanatengeneza msingi kujiandaa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa Fred Ngoma kama akifeli, mashabiki wa Yanga wanatakiwa muulize Fred Ngoma, sio engineer. Yule ni mchezaji ambaye alikuwa tayari na ni mchezaji ana uzoefu kwenye mashindano yote.
Sawa, kabla sijaenda kwenye story inayofuata.
Ndio.
Brother Mwaruko yeye aliona hili mapema. Si unajua yule ni mwananchi. Mwananchi afu mwananchi tena. Aliangalia mechi hizi tatu za Yanga live. Akasema Chagamba, mimi msimu wote usiendi kuangalia mpira tena.
Chagamba wale watu wa mpira wanajua kabisa Chagamba mpira upo chini.
Ndio.
Mpira Chagamba wa ushindani unaanza chini. Ndio maana Yanga wamewatangaza wachezaji wengi. Angalia Chagamba kwa Fred Ngoma, kwa nini walichelewa?
Walikuwa wanatafuta kiu yao.
Chagamba walikuwa wanatafuta mchezaji ambaye Chagamba atakuja kuibeba Yanga kwenye mazingira yote. Ataibeba Yanga kwenye kuzuia inapohitaji pointi 1, ataibeba Yanga kwenye kushambulia inapohitaji pointi 3. Mpira Chagamba unaanza chini.
Kwa namba 6.
Lazima Chagamba uanze namba 6 aliyokuwa bora. Hata pale Kadabo mara moja na Dickson Job, pengo la mara moja ulioni.
Sawa Miraji. Wakati tunaenda mbele na kukumbusha tu wamesema kwamba kuna mchezaji aliwasumbueni bado watamtangaza, ila sasa tunakuja jana. Jana kulikuwa kuna mkutano mkuu wa Young African unaitwaga AGM.
Ndio.
Lakini tuanze na mkutano au tuanze na mkutano wenu?
Tuanze wa Yanga.
Tuanze wa Yanga. Sawa. Kuna mengi wameongea Yanga jana.
Ndio.
Kipi ambacho kimekufurahisha jana na kipi ambacho hakijakufurahisha? Lakini kabla hujazungumza, mimi nimegundua kwamba ukienda kwenye mkutano na makombe hivi, wana mkutano wenyewe unaisha salama kabisa. Hamna kuzimia taa.
Yaani Chagamba ndio kitu ambacho Chagamba tunakiongea kila siku Chagamba. Chagamba.
Ndio.
Yaani wewe Chagamba ukiwa unajua kiu ya mabosi wako kwenye ufanyaji wako wewe wa kazi, Chagamba wala kikao Chagamba akihitaji vitu vingi.
Ndio.
Ushanielewa? Jamani, 1 2 3 hapo makofi, chuma imeisha.
Ndio.
Hakuna malumbano. Hata kama kikao kikichelewa, hakuna malumbano.
Ndio.
Kikao kikiwahi kuisha, hakuna malumbano.
Ndio.
Kwa sababu gani? Chagamba mchezo wa mpira, timu ya mpira, Chagamba lazima ujue mahitaji ni nini. Mahitaji ya timu ya mpira yanaendana na mashabiki.
Ndio.
Mashabiki wanahitaji nini? Mashabiki wanahitaji makombe kwa sababu ndio mabosi.
Sawa sawa.
Wao Chagamba ndio wanaenda viwanjani, wao Chagamba ndio wanunua jezi, ndio wanaingia kwenye mitandao. Sasa wewe Chagamba kikao cha Yanga hata kama kuna manyangunyangu, wewe Chagamba utaongea nini? Wana ubingwa mara 5 wa ndani. Kwani bosi wao Ghalibu yeye Chagamba anaongeaga nini?
Yanga bingwa.
Kakwambia Yanga bingwa kimataifa?
Hapana.
Sasa Yanga bingwa wapi?
Hapa hapa.
Ampati.
Anapata.
Sasa kwa nini msimsikilize?
Kweli?
Sasa Chagamba mkishakuwa pamoja, Yanga ile pale sasa hivi haigawanyiki. Wewe angalia kipindi ambacho Yanga inagawanyika, walikuwa wanapata kombe. Kuna Yanga Bomba, Yanga Manji, Yanga Kapteni Kizinga, Yanga Dosa. Hatua mwisho.
Hiyo ni matawi ya
Lakini sasa hivi Yanga GSM Moja tu.
moja tu.
Sijui unanielewa? Chagamba ule uchaguzi Chagamba. Yaani sawa sawa Chagamba mara moja kumuita moja. Yaani bado upo mule mule. Ule uchaguzi Chagamba aliyopita asiopita wote wa moja wale.
Wale wale.
Utaona kama utakuwa na matabaka. Lao hili Kwa sababu gani Chagamba mchezo wa mpira lazima muwe pamoja.
moja.
Lazima mjue kiu mona ya wale watu ambao waliokuchagueni. Lazima mjue kiu ya mabosi wenu. Ndio kitu alichokifanya Yanga.
Ndio.
Yanga mwaka jana angalia walivyopambana, yani Chagamba kuchukua kombe la NBC.
Pamoja na kwamba alikuwa anaungaunga.
Na wenyewe wanakiri kabisa.
Msimu ulikuwa mgumu.
Msimu ulikuwa mgumu sana. Kwa sababu gani? Cha kwanza squad yao haikuwa bora. Cha pili Chagamba, sisi kuanzia dirisha dogo kwenda kumalizia msimu, Chagamba tulikuwa bora.
Mliuwasha.
Baadhi ya viongozi wamejua kiu ya mashabiki ni nini, wakawa wanapambana. Umeona Chagamba, tubadilishane mitaa. Umeona?
Mpaka mkabadilishana.
Mpaka tumebadilishana mitaa, si ndio Chagamba? Kwa hiyo Chagamba ndo kila siku, Chagamba ndo kitu ambacho tunachoongea. Timu ya mpira Chagamba inahitaji umoja. Inahitaji umoja kwa viongozi, inahitaji umoja kwa benchi la ufundi, inahitaji umoja kwa mashabiki. Mkiongea kauli moja, Chagamba hata mkipoteza mchezo mnalia pamoja. Yanga hapa kati imetokea manyangunyangu mengi sana, lakini Chagamba kila ukiyaleta juu, umeona?
Inafunikwa na matokeo.
Anaenda kuyazima tu Ally Kamwe wala hafiki kwa Engineer Hersi. Lakini yale Chagamba angekuwa kwetu sisi yale.
Aya.
Hey. Ilikuja milioni 20, huyu kala huyu kala huyu, kaenda kuimaliza Ally Kamwe. Mbona oh sijui kwenye matamasha wanachaguana wenyewe, kaenda kuimaliza Ally Kamwe. Si ndio? Hizi chokochoko ndogo ndogo Chagamba ndo zinaenda kuwa kubwa.
Ndio.
Lakini kutokana na umoja wa Yanga, angalia Chagamba. Leo hii unamkuta Ridhiwani, unamkuta Mavunde, si ndio Chagamba?
Wanapishana.
Chagamba unamkuta Tarimba. Wote Chagamba hao umeona wanasiasa wanafanya kazi serikalini. Lakini linapokuja swala la Yanga yao, lao ni hili Lao ni moja.
moja. Wanavua waheshimiwa wote.
Oya Mavunde tunafanyaje hapa? Ah, champion sikiliza. Mimi bwana hapa na kazi moja mbili tatu, lakini na mwakilisha hapo, mwakilishi wangu hapo.
Wewe nenda. Ndio.
Anakuja kumaliza naleta ubaya ubwela. Si ndio? Unamkuta basi Tarimba ipo mbali lakini Chagamba ana mkono. Umeona? Unamkuta nani ipo mbali Chagamba Ridhiwani.
Mavunde.
Umeona anatia mkono. Umeona? Unamkuta waziri mkuu yupo mbali anatia mkono kwenye Yanga yao, kwa sababu Chagamba siasa haiwazuii kuingia kwenye starehe yao, na wanajua starehe ya mpira cha kwanza inabidi hiyo pamoja.
kuingia kwenye starehe yao. Ndio.
Cha pili Chagamba tunalolifanya liendane na mahitaji ya mashabiki. Nini wanahitaji mashabiki? Huo Chagamba ndio uongozi bora. Ndio maana Chagamba mimi nauliza, si ndio? Hawa viongozi wetu sisi wako wapi? Mona au Chagamba, mona kuchaguliwa kwao Chagamba, mona kwenye majukumu ya serikali wamepewa kibali Chagamba asishangilie Simba yao.
Labda wanasubiri makombe.
Ndio maana Chagamba kila siku sisi manyangunyangu, lakini leo hii yani Yanga jinsi inavyojiendesha unaweza kusema itoki East Africa. Wewe Chagamba kuwatuliza mashabiki wa Yanga miaka 5. Wewe unajua hakuna mashabiki wa korofi East Africa kama wa Yanga.
Miaka 5 Na majeuri.
Kwanza jeuri wakorofi, yani mashabiki wa Yanga chochote wakiamua wanafanya. Lakini Chagamba angalia yule mwanamume alivyoenda kusimama.
Miaka 5.
Angalia yule mwanamume alivyoenda kusimama. Leo inafika hatua, yani sasa hivi Chagamba, yani injinia akiomba kula wala ongei, ananyanyua kofia tu kama mara moja.
Jamani
Oh, umepita. Chagamba wana haki kusema hivyo. Wana haki kusema hivyo.
kusema hivyo.
Injinia halali kuhusu Yanga. Umeona?
Furaha yao.
Kwa sababu gani? Anajua mashabiki wa Yanga wanahitaji nini.
Wanahitaji nini?
Na mimi bila kujitoa nikilala siwezi kutimiza kiu yao, siwezi kutimiza malengo yao.
Ndio utaona ujeuri wao.
Sasa Chagamba, kwa nini tupoteze muda kusema eti alete karatasi? Ndio no. Huo unapoteza muda. Tena hata kuulizana awepo asiwepo vile vile unapoteza muda.
Pita bwana.
Pale ilitakiwa ipite tu, rais yule yule basi, nani atapinga? Kwa sababu gani anasimama Chagamba kwenye mahitaji?
Hakuna.
Perez ana miaka mingapi Real Madrid?
Mingi mno.
Kwa sababu gani anasimama?
Mataji, kiu ya mashabiki.
Mataji Chagamba, kiu. Mashabiki wanasema tunataka Mbappe, analeta.
Huyo hapo.
Mashabiki hawakai miaka 3 analeta Champions League. Mashabiki hawakai miaka 2 analeta ligi ya ndani. Sasa Chagamba rais kama huyo unamtoaje?
Kweli? Kweli.
Anasikiliza maoni ya mashabiki wake. Ndio Engineer Hersi. Umeona na uongozi wake wa GSM wanajua wana Yanga wanahitaji nini. Ndio maana Chagamba wao wapo tayari kufanya lolote. Lolote. Hawaangalii ukubwa wao.
Yaani wataungana naye kwa lolote.
Wapo tayari kufanya lolote, lakini wana wafurahi.
Yaani wanasema
Angalia manyangunyangu waliotokea kwenye msimu ulioisha.
na viongozi wote walikuwepo pale.
Mbona kwa sababu gani? Wanajua kabisa bila haya manyangunyangu hawa watahuzunika. Na hawa wakihuzunika kwa mfululizo hawa shida. Wao wanajua mashabiki wa Yanga. Wao simuone sister yangu kule Shangwe Mama Joshua katulia yupo mbele.
Yuko mbele.
Ukajua Chagamba yule katulia, subiri engineer zingue. Anapanda ndege yule.
Anatua Jangwani.
Yaani ukitaka kuona watu wa Yanga noma, yule anaacha majukumu yake United States of America.
Anashuka hapa.
Anapanda ndege anakuja pale, tuambie wewe GSM kwa nini katuchukua mara tatu?
Tena mfululizo.
Kwa nini katuchukua mara tatu mfululizo huyu? Na kwenye tatu kuna tano. Wewe ungekubali upigwe makofi matano wewe? Unaweza kuhimili makofi matano wewe?
Hebu tujibu.
Hebu tujibu. Wewe toka.
Toka na aondoki mpaka anahakikisha anatoka, anakula mkebe wake anarudi. Sasa hivi sister yangu Mama Joshua akatulia kwa sababu Chagamba bahari ya Yanga imetulia. Ndio maana Yanga hapa kati Chagamba manyangunyangu ametokea. Wanajua msimu uliokuwa mgumu, lakini anza juu kwa viongozi wao. Sasa angalia ile spirit ya watu wa Yanga, si tungeiweza.
Miraji, nitajie vitu vitatu tu ambavyo umeving'amua kwenye mkutano wa Yanga.
Cha kwanza utulivu.
Hawajazimiana taa.
Cha kwanza utulivu, hawajazimiana taa. Wala tuombe dua kiongozi hayupo. Fumba macho. Nasema Kiongozi hayupo.
fumba macho.
Hakuna kila kitu Chagamba. Watu wameenda kwenye mkutano wa Yanga wamekula suti.
Unajua
watu wamekula suti Chagamba. Kwa sababu gani? Ni mkutano Chagamba uvuji jasho. Angalia mikutano yetu sisi. Hebu njoo kwanza. Wewe hapo utavaa suti hapo.
Nikwambie kitu kimoja Miraji.
Wote masaa tukashachafuka Chagamba. Wote utavaa suti.
Miraji, ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku ile ya mkutano wenu ulikuwa ukikaa pale nje ukiwasikiza wanachama kabla hajaingia ndani ya msikiti. Yaani leo unajua
kwanza mkutano wetu sisi unaujua. Kila mtu akiingia kwanza unakuta mtu anakushika hivi, kwa timu nani? Timu Mangungu.
Kuna timu ndio.
Kwa timu nani? Mi timu Mo. Kwa timu nani? Sasa Chagamba.
Mnauliza na utimu.
Mlangoni. Sasa hiyo si vita hiyo. Lakini angalia jana Yanga. Angalia jana Yanga.
Ndio.
Wewe timu nani? Timu Makombe. Hao wanaondoka.
Ni timu Makombe.
Wewe timu nani? Timu Makombe. Hao wanaondoka. Wewe timu nani? Timu Makombe. Alafu walivyokuwa jeuri wanafanya hivi. Timu Makombe si tano. Timu Makombe hao wanaondoka. Sasa ukisema timu Makombe ndio uongozi wa Yanga. Maana yake utamweka Mavunde humo. Umeona utamweka Liziwani humo. Umeona utamweka hapo waziri mkuu hapo. Utamweka Bastalimba. Umeona utamweka Alex Ngai hapo. Engineer. Umeona utamweka Gharibu, ndio timu Makombe. Maana yake wote wana umoja. Kwa hiyo ukimtaja kiongozi yoyote wa Yanga, umeona hata kama wa chini, umeona ndio timu Makombe.
Timu Makombe.
Ndio maana hawasemi timu GSM, timu Makombe. Wewe timu nani? Timu Makombe. Lakini angalia sisi tuna matabaka kama 7. Wewe timu nani? Timu Magoli. Wewe timu nani? Timu Mo. Wewe timu nani? Timu Jairuti. Watu hujui sisi.
Timu Jairuti tena.
Watu hujui sisi.
Zimeongezeka tena timu zingine.
Wewe unatuangalia kwa umbali wewe.
Mna mengi.
Sisi tuna timu kama 7.
Simba hiyo.
Hatari. Hatari Chagamba. Lakini ukiangalia ule mkutano wa jana wa Yanga, Chagamba kwanza utulivu. Si ndio? Hata kama una ukakasi, Chagamba wewe ukienda kuzungumzia ukakasi, wewe Chagamba ndo mkorofi kwa sababu wao wenyewe wanachokihitaji wanakipata.
Kwanza Makombe ya
Walikuwa wanataka kadi za wanachama, chuma inaendelea. Umeona, ukihitaji upate usumbufu. Makombe hapa ndani, chuma inaendelea. Kimataifa wanasimamia kwenye malengo yao.
Ndio.
Msimu ulioisha group stage, kinachotokea cha ziada umeona kitokee group stage hawajafika.
Wamefika.
Msimu huu robo finali, na unaona sajili zao zinahitaji kweli, zinaendana na robo finali. Unavyomleta mchezaji ambaye Chagamba kwenye mashindano umeona ya kimataifa timu yake kaipeleka nusu finali, kwa nini ashindwe kukupeleka robo finali?
Ndio. Ndio.
Wanaongezeka na wachezaji ambao wa Yanga washacheza finali ya shirikisho. Kwa nini Yanga wasiwe bora? Kwa sababu Chagamba wanaongea lugha moja.
Ndio.
Maana yake unapoleta mchezaji bora Chagamba, kama ongei lugha moja, huyo sio bora.
Huyo sio bora.
Sio bora, utavuruga kwenye maandalizi. Lakini angalia watu wa Yanga. Hata kama Chagamba anaongea minyangunyangu ngogoroshi, wanakuwa upo salama kwa sababu lao ni hili na wanatetea hili Inaanza kwa uongozi mpaka chini.
moja moja. Haji, kabla sijaendelea, kwanza nataka niwaambie wanafamilia kwamba shemeji hayupo Dar es Salaam kwa hivi sasa, alipatwa na msiba juzi na amekwenda kumzika baba yake mkwe.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Mzee Masatwa.
Familia ya Finest Online ina majonzi kidogo. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kumpa support Mzee Masatu, basi mimi anicheki tu, haina shida. Na namba umeona zangu mimi zinajulikana, wanafamilia wote wanazijua namba zangu. Kwa hiyo anicheki, umeona mwenye chochote kitu kama anahitaji kumpa support Mzee Masatu, inshallah tupo pamoja, na sasa hivi tunavyoongea yupo Iringa.
Ameshafika tayari.
Ameshafika na leo jioni watazika. Inshallah tupo pamoja.
Sasa Miraji, jana wakati mkutano wa Yanga unaanza, kwanza asubuhi nianza kusikia tetesi Simba wana mkutano, wana mkutano. Nikaangalia kwenye peji yenu, sijaona swala la mkutano wa nini. Kulikuwa kuna challenge na mengineyo. Hii mida kama ya saa 9 hivi nasikia kweli Simba wana mkutano. Sasa mimi kwa mara ya kwanza Miraji, kwenye umri wangu sawa janja, lakini kwa mara ya kwanza nimeona mwenyekiti wa klabu anaendesha mkutano, halafu klabu yenyewe inasema ya kwamba mkutano ule ni batili, wao hawautambui. Yaani bora mkutano ungeendesha wewe Miraji mara moja ambaye huna uongozi wowote, wangeukataa ningeelewa, lakini huku mkutano umeshamaliza kila kitu, Huku wanakataa mkutano huo, hawatambui. Miraji, hiyo ndo Simba kweli. Imefika kipindi migogoro yenu mpaka wanayanga inawakwaza, wanakosa mpinzani sahihi sasa.
Unajua Chagamba, hawa viongozi wa Simba wanatugawa.
Wanawagawa.
Alafu wanatugawa kwa makusudi sana Chagamba. Mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Kwa nini?
Alafu kipindi ambacho Chagamba sisi wanapotugawa, Chagamba sio kipindi sahihi cha kutugawa.
Kipindi gani?
Sijui unanielewa Chagamba. Unajua Chagamba, mimi siwezi kumzungumzia sana Mangungu kusema labda ana haki kwa kile anachokifanya.
Ndio.
Na siwezi kwenda kuzungumzia sana kwa bodi ya wakurugenzi kusema labda hawana haki, si ndio? Kupinga ule mkutano sio batili. Lakini Chagamba wanatakiwa wajiulize, si ndio? Yaani kiu yetu sisi mashabiki ni nini?
Ndio.
Umeona? Na juzi tumetoka kuongea Chagamba, sasa hivi hakuna kiongozi ananyoshewa kidole. Wamejua kwa sababu gani?
Ndio.
Sijui unanielewa? Kama wamejua kwa sababu gani, basi wanatakiwa Chagamba waboreshe. Na wanatakiwa wajue Chagamba misimu yote. Si Chagamba tunakosa ubingwa raundi ya kwanza.
Raundi ya kwanza tu hapa.
Misimu yote Chagamba, misimu yote Chagamba. Sisi tunakosa ubingwa raundi ya kwanza.
Ndio.
Angalia mechi za msimu ulioisha, acha huu wa juzi ulioisha. Mechi zote tulosuluhu na Fountain Gate, tulosuluhu sijui na Coast, tulosuluhu sijui na Mtibwa. Si zote raundi ya kwanza.
Ndio.
Zote raundi ya kwanza. Yanga kaenda kuchukua ubingwa kwa pointi 4, acha msimu huu.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Chagamba pointi nyingi tunapoteza raundi ya kwanza kwa sababu ya miayusho kama hii. Chagamba kwa nini hawamalizi mambo yao? Kwa nini hawamalizi tofauti zao? Chagamba, angalia kipindi ambacho Chagamba, si ndio, tulichokuwa nacho kwa sasa. Mdhamini Chagamba wa jezi kazindua jezi juzi. Anatakiwa apewe support kubwa, jezi ziende. Viongozi wa Simba ndio wapushi. Chagamba Jayrutty anatumia hela nyingi sana kupushi. Umeona kwenye promo ya jezi. Kwa nini wanashinda kumheshimu? Wanaenda kuingiza Chagamba mada Chagamba. Yaani Chagamba sio wakati wake, na hata kama wakati wake walitakiwa kae pamoja. Umeona Chagamba Wakubaliane kama wanaweka mkutano mkuu, kama hawaweki mkutano mkuu, uwe wa dharura, lakini Chagamba pande zote mbili au viongozi wote Chagamba wakae pamoja.
wakubaliane. Uwe wa dharura, wanaruhusiwa.
Lakini angalia Chagamba, Jayrutty Chagamba anapambana sana kuhusu mauzo ya jezi, na tunaona bidii zake Chagamba. Kuna baadhi ya vitu Chagamba anaviahidi, anavitekeleza. Sasa Chagamba unafikiri ile hela anaitoa wapi? Ile hela anaitoa Chagamba kwenye mauzo ya jezi, si ndio? Maana yake jezi Chagamba zikiongezeka idadi ya mauzo, Chagamba kuna vingi atavifanya kwa wakati.
Ndio.
Na Chagamba mauzo ya jezi yetu Chagamba sisi tunayajua yanahitaji promo, kwa sababu sisi wenyewe tuna asili ya uzito. Sasa Chagamba lazima anaenda kuwatumia wasanii, umeona? Anaenda kuwatumia Chagamba, anaenda kuwatumia Chagamba wanamuziki, Chagamba anaenda kuwatumia Chagamba wachekeshaji, sijui unanielewa Chagamba, kwa ajili ya kupushi swala la jezi. Lakini Chagamba leo hii Chagamba inakuja migogoro, jezi hazizungumziwi.
Nazungumza migogoro.
Mimi nilihitaji asimame Magoli, umeona? Aite presi, aende kutukumbusha tusinunue Chagamba jezi feki. Mimi nilihitaji kumuona Mangungu anaita presi, anaenda kukumbusha tusinunue jezi feki. Lakini Chagamba leo hii mara moja ndo anaenda kuzungumza tusinunue jezi feki bila kiongozi wa juu. Kiongozi wa juu ni kulumbana, kulumbana, kulumbana. Chagamba tuna Simba Day.
Ndio.
Uwanja 23,000 tu mpaka leo tiketi hatujamaliza.
Bado.
Bado hatujamaliza. Tumeanza kuuza tiketi muda tu. Si ndio? Mimi nilijua viongozi wa Simba ndo watasimama mbele kwenda kuzungumzia hilo jambo. Kumfunga Yanga Chagamba sio maandalizi ya siku mbili. Unaandaa Simba Day huku unaandaa bunduki. Umeona? Chagamba bunduki ya kumfunga Yanga msimu huu Chagamba, hiyo bunduki ilishapotea kipindi cha vita cha Hitler.
Ndio, kwamba
Umeiona ile vita ya pili ya dunia ya Hitler, ndio bunduki ya kumuulia Yanga msimu huu. Sasa tunaipata wapi ile bunduki? Na Hitler kadumbukia kwenye pipa la asidi. Hakuna hata kipande chake cha nyuzi.
Mkakiulizie.
Tukakiulizie. Tunampataje Hitler tuoneshe ile bunduki? Bado watu wasakanye tukamuue Yanga, umeona, tukoki tufatue Chagamba, watu wanaanza kulumbana. Wa Chagamba kwa mlumbano wao utamfunga Yanga. Yanga ameshaanza mazingira ya dabi kabla siku yake ya mwananchi. Kwa sababu gani?
Mazingira ya dabi kwanza.
Wana umoja alafu wanagawanywa. Bana, wewe kitengo chako hiki.
Utaenda huku.
Hakikisha unakwenda Zanzibar kila kitu kinakuwa sawa.
Ndio.
Wewe nenda kasimamia uzinduzi wa jezi. Wewe nenda kasimamia siku ya mwananchi, alafu wewe simamia usajili. Lakini Chagamba angalia sisi. Angalia sisi Chagamba.
Kwani Miraji ngoja kile
Natambua Chagamba, umeona migogoro? Ndio msimu ulioisha hivyo hivyo. Tumeanza ligi vibaya, Azam anakuja anapiga. Umeona sijui Mtibwa na Suluhu.
Chagamba wameweza kuungana baadhi ya viongozi wa Simba kujua sisi nini mahitaji yetu. Ndio Chagamba tumeambulia CRDB, tumeambulia muungano. Na Yanga wenyewe wameenda kukiri kosi lao lilikuwa sio salama. Yaani kosi ndio sio salama, Yanga ndio Chagamba ndio ipo vile. Haya msimu huu kosi salama na wamekiri yale manyangunyangu ya msimu ulioisha hayawezi kujirudia. Na Yanga wakiongeaga kauli zao hizo kuhusu swala la ndani usiwabishie. Labda kimataifa.
Kimataifa atakuongopea ila ndani.
Kimataifa watakuongopea, lakini hapa ndani Chagamba angalia. Kwa hiyo mimi Chagamba sipo kwa Mangungu kusema labda alichokifanya sio sawa. Umeona? Sipo kwa uongozi wa bodi ya wakurugenzi walichokifanya kusema sio sawa. Mimi nipo kwa pamoja wale wote wale nawaika pamoja wale wote wanachokifanya sio sawa.
Sasa wote wanachokifanya sio sawa.
Hey, wanatugawa. Leo hii Chagamba unajua kuna timu Jayrutty.
Imeongezeka hiyo.
Leo hii Chagamba kuna timu Mo.
Ndio.
Leo hii kuna timu Mangungu. Leo hii kuna timu Magoli. Na hizo Chagamba hizo timu ndio tupo kwenye furaha ujue. Hizo timu ndio tupo Kwenye furaha Chagamba.
kwenye furaha.
Lakini sasa Chagamba hizo timu ndio zinaenda kuongezekana chuki.
Wanasema
Chagamba sasa hivi kilichobaki kila mtu kwenda kumtetea wake. Huyu atamtetea Mangungu ipo sawa, huyu atamtetea Magoli ipo sawa, huyu ataenda kumtetea Mo ipo sawa, huyu ataenda kumtetea Jayrutty ipo sawa. Chagamba wanatuvuruga, hawa wote hawapo sawa. Mona Chagamba usawa wetu sisi kwao hawa, Chagamba lao liwe moja kwa sababu Yanga wanajua kabisa umoja wa Simba. Mona baadhi ya viongozi ndio wameleta ubora kwa kutoka dirisha dogo kwenda kumalizia msimu.
Ndio.
Si ndio? Sasa wanaona tushakuwa kwenye matabaka. Yanga ndio kii yao inaenda kutumika kwa usalama.
Yaani kesho msije na wameongea kwamba kesho mswalaumu wao.
Sasa mimi Chagamba mimi sina timu nani, sina timu nani. Mimi ni timu umoja. Hawajui mahitaji yetu sisi. Hawajui Chagamba kuendana na kasi ya sasa. Kasi ya sasa Chagamba inahitaji umoja. Yanga ndio manyangunyangu ndio vile Chagamba. Na Yanga kashakili. Kweli ilikuwa manyangunyangu. Wapo pamoja, busta wao wanaitengeneza na baadhi ya viongozi wao wanaenda kuweka sawa. Si ndio? Chagamba sisi tulitakiwa tuwe sawa zaidi ya Yanga.
Kilichotokea Miraji hapa katikati ni nini? Maana juzi tu walikuwepo wenyekiti wote wawili pamoja
Yaani Chagamba hata uelewi. Yaani hata uelewi. Mona, yaani hata uelewi Chagamba. Yule aliyoitisha kikao cha dharura, Mona, kimya kimya kama Jemona Albert Mangwair. Mona kii yake nini? Hauelewi. Huyu Chagamba alienda kujibu. Mona iko kikao hakijulikani. Hata uelewi kiu yake ni nini. Hawa wote Chagamba wanatuzingua. Kweli mimi nakwambia Chagamba, mimi nakwambia unajua Chagamba tarehe 12 sio mbali, tarehe 16 sio mbali. Haya, Chagamba watu washaanza malumbano. Huyu timu timu timu. Nani ni mwema?
Hapo sasa.
Nani ni mwema? Hawawezi kupigishana shoti hawa. Hawawezi kupigishana shoti ili kuharibiana ugali kutumiza sisi. Kwa sababu utamharibia ugali Chagamba. Lakini unajua Chagamba anapigania maslahi ya watu wangapi?
Wengi nyuma.
Haya, hujawaumiza.
Umewaumiza.
Chagamba unatukosea sana. Kweli mimi nakwambia Chagamba. Yaani Chagamba usibezi kwa mtu yoyote. Usikae kwa Mangungu, usikae kwa Magoli, wala usikae kwa, ukikaa kwa Jayrutty kaa kwenye jezi. Lakini Chagamba wanatukosea. Mimi nilijua Chagamba viongozi wa Simba wanaweza kufanya kikao kwenye basi.
Kwenye basi.
Hey!
Ukimaanisha
maana yake tunatoka Ngorongoro wote wapo pamoja. Umeona habari za kukutana Chagamba kutumia masaa 8 masaa 9 hakuna. Tupo kwenye basi tumalize kikao kwa sababu Chagamba muda hautoshi.
Muda hautoshi.
Muda hautoshi Chagamba. Simba dai kesho kutwa.
Kwani yule mzee akwenda Ngorongoro?
Chagamba unaelewa? Na hata kama alikwenda unaweza kusema alibinjuka.
Kama
watu wa kusini wale wana vitu vyao wale. Fumba macho fumbua hapo dawa wale. Kwa Chagamba vipo wewe bado janja hivyo vitu vijui.
Kama kuna uwezekano Hayupo.
na masharifu. Au masharifu mpaka leo bado wapo. Kweli mimi nakwambia Chagamba.
Yaani
Chagamba bado wapo. Haki lillahi nakwambia bado wapo Chagamba. Wapo watu Chagamba wanasafiri Chagamba kwenye dunia hii Chagamba hawajai kupanda basi.
Sawa, Tumalize.
nakwambia.
Kwa hiyo kumbe yule Ngorongoro hakuwepo yule.
Yaani mimi sielewi. Kwa sababu ile siku ya Ngorongoro mimi Chagamba nilikuwa busy sana kwenye jambo letu lile la tarehe Sijui unanielewa?
Ndio nakumbuka ndio.
Kwa hiyo mimi Chagamba kama nilikuwa napita tu kwenye matukio 1 2 3. Sijui unanielewa Chagamba. Lakini Chagamba yani uyazungumzia Ngorongoro usiyazungumzia Ngorongoro. Chagamba kiukweli wanatugawa.
Wanagawa.
Wewe ukitaka kuamini Chagamba wanatugawa, angalia Chagamba sisi mashabiki tutavogawanyika.
Na jana tu baada ya ile tukio.
Unajua kwa sababu gani Chagamba? Kila mtu anatetea maslahi yake.
Upande wake.
Lakini Chagamba hao walitakiwa wawe pamoja. Umeona Yanga? Yanga wamelumbana sana kwenye kuchagua wajumbe. Kila mtu alikuwa anavutia kwake. Na Solo Yanga na mjumbe wake, Kizinga na mjumbe wake, Dosa na mjumbe wake, Godi na mjumbe wake. Lakini baada ya matokeo lao ni hili Lao ni moja.
moja.
Hawa tushachagua na zile zilikuwa kampeni, lazima Chagamba tubadilishane mawazo. Maana tumebadilishana mawazo, tumepata wazo hili Hawa hapa wataenda kutuwakilisha.
moja.
Wanaipambania Yanga yao. Lakini Chagamba angalia kwetu sisi. Angalia kwetu sisi. Chagamba Umeona hiki kipindi uzinduzi wa Ngorongoro mpaka leo hii kulikutakiwa yaendelee mambo haya Jambo la kwanza, kampeni ya jezi.
mawili.
Viongozi juu, umeona, wapige vita jezi feki. Umeona, sisi mashabiki tumpe support Jayrutty. Alafu issue ya Simba Day. Basi issue ya Simba Day inaisha, tunajiandaa na dabi tarehe 12. Kipindi hiko sisi mashabiki tunaifanyia promo dabi, viongozi kitambo washafanya maandalizi. Kwa sababu gani? Ni umoja. Mkishakuwa umoja Chagamba, kila mtu anapewa majukumu na kila mtu anafanya majukumu yake kwa usahihi. Hata huo mchezo mkipoteza Chagamba, hamwezi mkalaumiana kwa sababu majukumu yenu mmetimiza.
hamlaumiani. Kila mmoja alicheza sehemu yake.
Na baada ya mchezo kisha lazima apatikane bingwa. Na bingwa anapopatikana Chagamba kwenye uwanja wa vita lazima uheshimu, maana yake kakuzidi kimbinu, aidha ziwe za ndani au za nje. Lakini Chagamba, angalia sisi tunachokifanya, wanatugawa. Kweli mimi nakwambia Chagamba wanatugawa.
Sawa.
Mimi Chagamba sipo kokote, sipo kwa Mangungu, sipo kwa Magoli, wala kwa Jayrutty, nipo kwenye jezi. Mwamba na yani Mwamba mimi nitaendelea sana Chagamba kuwakumbusha, umeona wana Simba wenzangu, tusinunue jezi feki. Shasoma, tumpe support sana Mwamba. Anawekeza hela nyingi sana kwenye jezi. Si ndio Chagamba? Na ukija kuangalia Chagamba, hivi vitu ambavyo wanavyojitolea havipo kwenye mkataba.
Ndio.
Cha kwanza ni mahaba yake, yeye ni mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba. Si ndio? Cha pili Chagamba anagawana na sisi kile anachokipata hata kama kidogo.
Ndio.
Chagamba matajiri wangapi hapo wameahidi vitu kibao hawajafanya.
Hawajasogea hata kusogea kwenyewe.
Lakini mwangalie Jayrutty Chagamba, jezi kila msimu anabadilika, jezi kali. Angalia Chagamba vitu anavyovifanya Jayrutty. Mimi kwa Jayrutty nipo katika hizo harakati. Lakini Chagamba hawa pande mbili Chagamba. Huyu kama ana haki, si ndio? Chagamba haitakiwa kae na wenzake.
Wakae chini kwanza wakubaliane.
Huyu naye anaopinga, si ndio? Kama hana haki, haitakiwa akae chini na mwenzake. Chagamba kila kitu kiende sawa. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, haya malumbano Chagamba ndo yale yale yanajirudia kila msimu Chagamba. Katika hii misimu mitano tuliofanya vibaya hapa ndani, tunaanza vibaya kutokana na malumbano yetu sisi wenyewe.
Waage Miraji sasa. Waage.
Wanatuzingua tu.
Haya
Chagamba, wanatuzingua. Kweli mimi nakwambia Chagamba, wanatuzingua. Chagamba usibeze kokote. Yaani usikae kokote Chagamba. Mangungu anazingua, Magoli anazingua. Hawajui sisi nini tunahitaji. Alafu sisi ndio mabosi wao. Hivyo Chagamba hatuongei kwa ubaya kwa sababu hizi kauli ukizitumiaga simu zinakuwa nyingi afu vitisho vinakuwa vingi.
Ndio, Ndio.
Ndio. Chagamba leo hii si Chagamba tususe. Wao watalumbana.
Watamlumbania nani sasa?
Sisi ndio mabosi wao.
Ndio.
Wao wanalumbana, wanatutegemea sisi. Si tususe. Mnatuzingua, tumesusa.
Sasa umeona na yei.
Samani brother. Samani.
Leo kazi.
Chagamba si tumesusa.
Ndio.
Watafanya nini wao?
Hakutokuwa kuna Simba yenyewe.
Hizi kauli Chagamba si tukiongea simu zinakuwa nyingi, lakini ndio uhalisia. Sisi ndio mabosi wao. Wanatakiwa waangalie sisi upepo unahitaji nini. Juzi mimi nimekumbusha hapa, si ndio? Nani umemsikia nani kamtukana Mangungu?
Hayupo.
Umemsikia nani kamnyoshea kidole Mangungu?
Hayupo.
Kwa sababu gani? Wanatakiwa watambue wametupa faraja yetu, makombe. Lakini Chagamba sisi tunaijua hatari ya Simba, tunaijua misimu mibaya. Umeona hii mitano tuliofanya Simba, Chagamba ndio hivi hivi inaanzaga mwanzo wa msimu.
Inaanza hivi yani.
Inaanza hivi na hii ndio ishatokea. Na hili mimi nakwambia hili jambo Chagamba, wanaweza wakatoka mbele kutusangalaisha, lakini ndani Chagamba likatutafuna. Na wale ndio wanaijua Simba. Mimi nakwambia Chagamba anaenda kupigishana shoti.
Hii Isiwe dabi tu.
Kweli mimi nakwambia Chagamba. Na asilimia ndogo sana Chagamba kwa matukio yaliyotokea jana, mimi kuvuka maji kwenda Zanzibar. Kweli nakwambia Chagamba.
Kweli.
Kweli Chagamba utakuwa na timu bora ya ushindani. Timu bora ya ushindani inategemea vipande viwili. Cha kwanza uongozi.
Kwanza.
Kwanza.
Walezi wale.
Cha pili mashabiki lao liwe hili Liwe moja.
moja.
Mashabiki lao liko moja. Chagamba mashabiki ndio wanacheza mpira.
Ndio.
Viongozi wao Chagamba ndio wanawakumbusha mashabiki wacheze mpira. Sasa mashabiki washagawanyika. Timu Mangungu, timu Jayrutty, timu Mo.
Jana wamefufuka wote.
Timu Magoli. Hapo Chagamba kuna kucheza mpira hapo.
Wamefufuka wote jana.
Wewe unatarajia Mpanzu itakuwaje?
Timu Mo.
Yanga anamdondosha Fred Ngoma huko. Sisi tunawakumbusha jamani, Kamara ipo free mpaka leo. Chagamba kibubu akijavunjika. Kamara anasubiri ofa mpaka mchezaji nyewe nimemtaja.
Mpaka leo umeamua kumtaja sasa. Leo umeamua kumtaja sasa.
Wanatuzingua. Nimeona bora nimtaje tu. Kamara uchawi sisi ujue.
Mzigo pesa shekeli.
Kamara kashaiomba klabu yake. Mimi nataka niondoke unyamani hapa sipate nafasi. Kamara anacheza mechi moja moja sana. Si ndio? Watu wakamwambia Simba waje, tumekwenda tumetajiwa dau, tunarudi, tunaenda kujichanga. Mpaka leo mpira upo namba 6. Hivyo Chagamba pata picha. Chini Chagamba pale una Kamara. Alafu chini Chagamba una Ibrahim Jaba. Wewe Chagamba nani anatoka hiyo wewe?
Wacha we. Ibrahim Jaba na Kamara kwa pembe. Wewe.
Wewe umemwona Ibrahim Jaba Chagamba huyo?
Hiyo combination hiyo. Ah, nimemuona.
Anapiga pasi kama Mudrik Chagamba. Alafu chini una Kamara anamfanyia shughuli zake hapa. Alafu anamwambia Ibrahim Jaba atembea sasa, katengeneze hatari.
Ila Kamara mnatoa wapi?
Alafu Chagamba winga una Maselala, Chagamba winga huku Chagamba una Libasse, unataka kunichelewesha hapo.
Una Anicet Mbele pale unamweka Mpanzu.
Wewe vipi? Mpanzu ya Chagamba anakula karanga tu kuongeza matilio ya usiku. Ushasoma pale juu una Dumbia hapa, hapa chini una Chama Chagamba. Ah, Chagamba baba.
Dumbia. Mwenyekiti kashamkataa.
Ah! Chagamba yule Dumbia atafunga mpaka Chagamba atasahau kufunga.
Sasa kwa hela mnatoa wapi Miraji?
Winga una Maselala. Hapo Chagamba kumbuka sabu na Mpanzu, sabu na Aniseti ujue Chagamba.
Acha wewe.
Mboga moto, ugali moto.
Wewe.
Sija kutajia Bakari Msimu anakuja hapo.
Miraji.
Hapo una Ibrahim Jaba, hapo chini una Kamara.
Miraji.
Unajua utoro wa Kamara. Alafu Jaki Chagamba anapiga huku anapiga huku. Anaambia sogeni juu. Chagamba napiga saba.
Hauna hela haki.
Lakini wewe Chagamba una Nasho. Nasho anakuja interview anakwambia mimi navunja kuni tu hapa. Bwana tukosea Chagamba.
Mtu mmoja anakwambia
Ah, mimi navunja kuni Chagamba, sisi surprise yetu ni Kamara peke yake. Mimi nakwambia Yaani hivyo mimi nakwambia, yaani Chagamba umeweka Kamara pale.
Susa mwanaume yule. Wake up.
Wewe Chagamba ukimkosa kama Faisal utalalamika. Una chama pale Chagamba, una chama pale Chagamba.
Ah, wewe kwa Kamara yule.
Alafu juu pale Chagamba unaruka Mudrik pale. Ibrahim Jaba Luka Mudrik pale katulia pale.
Hatari.
Una Libasse Chagamba, alafu una Maselala.
We.
Hilo drill mashine hiyo Maselala. Inatoboa ukuta kikikikiki. Drill mashine hiyo. Maselala Chagamba anakupa mapana uwanja afu anakupa na mafinyo ya uwanja. Afu Libasse kama unamjua Chagamba.
Achagui mechi
Ugali moto, mboga moto achagui mechi afu pale juu pale Chagamba pale. Pale juu pale Chagamba pale. Ah!
Unamwaga vitu vya watu sasa.
Pale juu Chagamba una George Yagi. Ah!
Pale juu una George Yagi.
Una George Yagi pale.
Ndio nani?
Mwamba Lusaka Chama pale.
Triple C.
Triple C.
Sawa.
Afu Kamara anamwambia Chama nije. Nije.
Ayo.
Yaani unajua Kamara anacheza huko anafundisha. Yaani Kamara mwalimu anamwambia Ibrahim Jaba nije, Ibrahim Jaba anamwambia tulia niletee hapa.
Bwana nisogee.
Ibrahim Jaba anatani kama Luka Modric anamkuta Chama. Chama anamwambia Ibrahim Jaba unasogea wewe au unanipa mimi? Anambia hebu sogea. Jaba anavuja mistari yake miwili. Tunapata wingi ndani ya box kwa ndani Chagamba. Baba. Huyo Dumbia huyo.
Miraji, nilichogundua mimi, ungekuwa kiongozi wa Simba.
Huyo Dumbia huyo.
Ungekuwa kiongozi wa Simba.
Wewe Chagamba, hapa chini yako na mtu mmoja anaitwa
Hazijamwagika yake.
Anaitwa Fred Ngoma chini shimoni hapo.
Wapi tena?
Alafu juu pale Yanga hapo kuna mtu mmoja anaitwa Duke Abuya, mwanamume asiochoka. Yeah, Chagamba hiyo yeah, Chagamba anapata burudani eneo la viungo.
Kenya
Huku una Fred Ngoma na Duke Abuya. Huku una Kamara, una Ibrahim Jaba, Luka Modric.
Wacha.
Chagamba balaa.
Ngoja tuage.
Wewe Chagamba una wewe Chagamba huko mtu.
Tuambie.
Eti wewe huku una Fred Ngoma na Duke Abuya. Mbona wana Fred Ngoma na Duke Abuya? Wewe Chagamba eti hapo unaniwekea Kevin Nash na Yusuf Kagoma. Hebu niache nikalale mimi.
Haya bwana Miraji, lakini kumbuka Kamara bado.
Sasa si ndio maana nimemtaja, wanatuzingua bado tumdiscuss Kamara tunafanya nini? Wanatuzingua, ukaongea ukajibu. Yaani maneno kwenye kanga anatuletea kwenye miti, wanataka kutuletea dunia sasa. Wanatuzingua nao wakubwa nao kama watoto rafiki yangu. Ndio kitu ndipo tunachongea hiki. Wewe unavyofikiri Chagamba haya pale waziri mkuu mstaafu pale Kassim Majaliwa yupo.
Akasirike pale.
Ushasoma. Paul Makonda pale yupo.
Ndio.
Umeona sijui unanielewa Chagamba haya. Fasa wangu hapo Zungu yupo. Umeona?
Kutoka Mbeya yule.
Dada yangu Tulia Ackson pale yupo pale.
Ndio.
Hawa waduanzi duanzi hao wangerumbana hao. Yaani Kassim Majaliwa umemtoa Ruangwa afike hapa eti ukafanya kikao cha dharura ukajibu. Wewe unamjua yule mwanamume unamsikia wewe. Wewe unamwangalia kiuoga yule.
Wanamwangalia kwa uoga.
Achana na yule Simba. Kwanza ile akikuangalia tu wewe mwenyewe Chagamba unatuasiliza ndani kabla hajaongea.
Kabla hajakuuliza.
Nini? Nyie nini? Wewe mkubwa.
Uje nini jana?
Hapo Makonda kasimama lakini Chagamba wanajificha. Yule mmoja akataja kwenye uongozi mpya wa Mangungu kakanusha mimi sipo. Wanajificha.
Na si usiki. Si usiki. Nizeri kama nilishiriki. Si usiki.
Chagamba si viongozi wetu ya YouTube. Sasa Chagamba ndio maana mimi anawataka. Ah, Chagamba wakitolea kama wewe unajua kwa nini Yanga basi limetulia?
Ndio.
Baba kuna Kikwete pale, rais mstaafu pale Chagamba.
Ndio, na kuna mwanae.
Kuna waziri mkuu pale.
Ndio.
Umeona? Mwigulu pale Chagamba. Umeona kuna Tarimba, kuna Ridhiwani, kuna Mavunde.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa Chagamba kuna kelele, anaweza kupiga kelele.
Nani?
Hivyo Chagamba pale usikie pale kikao cha Simba, Kassim Majaliwa yupo. Paul Makonda yupo.
Wewe.
Zungu yupo. Tulia Ackson yupo. Hivyo Chagamba nani Chagamba ataka kikao cha dharura?
Hayo malumbano ya nini?
Nani ataka kikao cha dharura?
Hao wawili tu, hao wawili tu.
Chuma umeitoa Ruangwa.
Hao wawili tu. Paul Makonda, Mheshimiwa Majaliwa.
Kassim Majaliwa. Nani ataka kikao cha dharura? Alafu Kassim Majaliwa ndo mawani yake kafua yale kaeka chini.
Hajavaa. Kaamua
Yaani katoka Ruangwa huko Ving'ola huko mpaka Dar.
Alafu akute
Chai kanywa kwenye gari, alafu anafika hapa nasikia kuna kikao cha dharura. Nani akuita kikao cha dharura zaidi yake?
Miraji, Ngoja mimi niondoke kama
Wala tusikuone. Sasa Chagamba mimi ninavyopiga kelele, hawa watu tunatakiwa Chagamba tuwapate wajitokeze. Chagamba ulikuwa unielewi. Hawa Chagamba kuwatuliza hawa.
Watulize hii. Ndio.
Hivyo Chagamba, Kassim Majaliwa uso wake unaendana na sauti yake. Sauti ya mamlaka ile. We Ngunguzi, njoo hapa, ataongea nini?
Mtani wake nasikia.
Ataongea nini we? Ataongea nini? We Magoli, nakupa dakika 2 na kuhitaji hapa. Wa. Vipi huyo Kamara mjamsajili? Mo sijui na we Mo, nataka bilioni 3 ya Kamara, atoe yule.
Anatoa.
Kassim Majaliwa kashasema namtaka Kamara.
Amekasirika sasa.
Kassim Majaliwa kashampigia simu Mo, namtaka Kamara hapa kati. Mara moja akasema namtaka Kamara. Ule Mo ana kauli ya kubisha.
Ngoja niondoke. Huko
Lakini Mo anataka Kamara na Mangungu afu kwa anaitisha kikao cha dharura anatoa hela Mo huko. Ndio maana unasikia sijui wasainishwe, sijui wasisainishwe, sijui anawadai. Kwa sababu gani? Chagamba sisi watu wa kutupimania. Hawa Chagamba ambao wenye vyeo vikubwa, wenye Simba yao, si ndio? Ndio kututetea sisi.
Mimi nilichoshangaa aliyeteuliwa naye kakataa.
Lazima akatae kwa sababu si wanaogopa. Yaani sisi, yaani Chagamba ukiwa kiongozi wa serikali, hapo mshabiki wa Simba, Chagamba sio kuna nini hapo. Yaani tukajificha, mimi sijui sisiki. Na kwa nini umenitaja?
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.